Dodoma oye! Singida oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wetu oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu, wageni waalikwa, washiriki wa shughuli zote hizi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa naomba na mimi nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa jijini Dodoma. Kwa heshima ya pekee natumia nafasi hii kukushukuru sana wewe mwenyewe kukubali kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa sherehe hizi za Nane Nane mwaka huu wa 2024 ambazo kitaifa zinafanyika katika viwanja hivi vya Nzuguni vilivyoko jijini Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba pia uniruhusu kuwashukuru wadau wote wa sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi waliojitokeza siku hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Singida uko salama na tumekuwa na usalama wa chakula katika kipindi chote cha miaka 3. Aidha, tumeendelea kuzalisha ziada kwa ajili ya akiba ya chakula, lakini pia kujiongezea kipato katika ngazi ya kaya kutokana na uuzaji wa mazao hayo. Tumeendelea kuimarisha ufugaji wa mifugo ya aina mbalimbali mikubwa na midogo, na kwa sasa tumeelekeza nguvu kubwa katika sekta ya uvuvi kutokana na uwepo wa maji katika maeneo mengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru serikali chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kutuletea fedha nyingi za uendeshaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mkoa wa Singida kwa mwaka wa fedha 2023/24 tumepokea takribani shilingi bilioni 241 sawa na asilimia 105 ya bajeti yote ambayo iliidhinishwa shilingi bilioni 230. Fedha hizi zimetuwezesha kutekeleza shughuli mbalimbali na kutoa huduma stahiki kwa wananchi ikiwemo utekelezaji wa miradi ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Wananchi wa mkoa wa Singida wameendelea kufaidika na ruzuku ya mbolea, ruzuku ya mbegu ya alizeti na viuatilifu. Aidha, tumeendelea kufungua mashamba makubwa ya pamoja kwa kushirikiana na sekta binafsi katika zao la korosho na mbegu za alizeti. Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, mkoa wa Singida umeendelea kuhamasisha wananchi kutunza mazingira, lakini kubwa tunaishukuru serikali kupitia Wizara ya Kilimo kutuletea miradi mikubwa miwili ya umwagiliaji inayogharimu takribani shilingi za Kitanzania bilioni 54. Miradi hii inaenda kuongeza eneo linalomwagiliwa kutoka hekta 17,000 hadi hekta 21,400 sawa na asilimia 43 ya eneo lote linalofaa kumwagiliwa. Ahadi yetu kwako ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kuongeza tija katika kilimo, ufugaji na uvuvi ili mkoa wa Singida kuwa sehemu ya nchi katika kuifanya Tanzania kuwa ghala la chakula. Lakini wakati yote tukiyafanya haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea vizuri na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini na kuhamasisha wananchi kutoa michango yao katika Dira ya Taifa ya 2050. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kushukuru sana. Pokea salamu za dhati kutoka kwa wananchi wa mkoa wa Singida.
Asante sana Singida oye!
Nakaribisha ndoto zenu zatimia mkoani Singida. Singida ndiyo jawabu la uchumi.